Jambo na karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Hongera na shukurani zote ziende kwako wewe uliotenga muda wako kusikiliza historia hii. Na leo tupo katika nchi ya Ugiriki tukiangazia stori inayohusu viumbe wa ajabu, nusu mtu nusu farasi. Miaka kadhaa nyuma kuna jina maarufu liitwalo Seto. Huyu ni nusu mtu nusu farasi. Watu hawa walikuwa na uwezo mkubwa ama walibarikiwa uwezo mkubwa wa kupambana vita. Na kama ni mfuatiliaji wa movie mbalimbali, kuna movie inayoitwa Hercules, ni moja kati ya movie ambayo watu hawa wameonekana ndani, yani nusu mtu nusu farasi. Viumbe hawa walizaliwa huko Ugiriki, wakizaliwa na miungu ya Gorgon, yani miungu ya bahari. Miungu ya bahari imezaa viumbe vingi sana, lakini viumbe hawa walikuwa na nguvu za hatari na wenye uwezo mkubwa wa kupambana vita. Kwa kipindi kile wanadamu ambao walijichanganya wakaingia mikononi mwao, basi waliwafanya wajue hawajui. Viumbe hao ni Seto, yani nusu mtu nusu farasi. Katika maisha ya kawaida kama tulivyo binadamu, kuna wanaume na wanawake. Basi viumbe hawa nusu mtu nusu farasi walikuwa wapo design ya kike na wapo design ya kiume. Viumbe hawa walikuwa na ufalme wao, na ufalme wao uliendeshwa ama uliongozwa na malkia aitwaye Ela. Malkia huyu ni yule malkia ambaye aliishi miaka mingi bila kuzeeka. Kama unasikiaga historia mbalimbali za watu waliowahi kuishi bila kuzeeka, basi malkia wa viumbe hawa nusu mtu nusu farasi hakufanikiwa kuzeeka. Baada ya miaka nenda miaka rudi, viumbe hawa malkia wao akaachia ngazi, falme ikatoka kuongozwa na mwanamke, hivi sasa akawa anaongoza mwanaume. Mfalme huyo wa kiume aitwaye Peties alikuwa na tamaa ya kuchukua madaraka, yani nchi nzima ama falme yake yote aitawale yeye. Hivyo alichokifanya mfalme huyo Peties ni kuwaua viumbe wa kike ama Seto wa kike, nusu mtu nusu farasi. Aliwamaliza wote na baadaye akawaambia wenzake jamii yao ya kike wameuliwa na wanadamu. Hapo ndipo vita ilipotokea kati ya viumbe hawa nusu mtu nusu farasi pamoja na wanadamu, na hapo wanadamu walijua hawajui, kwa sababu viumbe hawa wana nguvu kubwa ya vita na hawawezi kurudi nyuma. Yaani neno kurudi nyuma kwao lilikuwa haliwezekani. Hivyo walitumia ule msemo wa no retreat no surrender. Hao ndio nusu mtu nusu farasi. Katika jamii za binadamu huko Ugiriki zilipata tabu kutokana na uwepo wa viumbe hawa, kwa sababu waliaminisha kwamba na mfalme wao binadamu ndio walioua viumbe wa kike. Lakini mfalme Peties hakulizika kabisa kuwaona wenzake wanapambana vita, lakini bado wanaendelea kusalia, ingawa kuna wengine walikuwa wanapoteza maisha. Nia yake yeye kuwachonganisha na wanadamu ni kufa kabisa. Hivyo kila siku alikuwa anatafuta vita mpya kwa ajili ya kwenda kupambana, na hatimaye alifanikiwa dhumuni lake, kwa sababu wenzake wote walifanikiwa kupoteza maisha. Hivyo falme yote ikawa chini yake. Siku nenda siku rudi, Waswahili wanasema mwenye roho mbaya hawezi kufanikiwa. Katika falme yake mambo yalikwenda mbombo ngafu, yani vitu vilikwenda hohehahe. Mfalme Peties katika miliki yake akaamua kukimbia, yani mtu aliyeua wenzake na kubaki na falme, na yeye akaikimbia falme. Mfalme wa nusu mtu nusu farasi alikimbia moja kwa moja kwa wazazi wake Gorgon, miungu ya bahari. Alipofika kwa wazazi wake, alifika na kusingizia kwamba ndugu zake wote wamepotea na wamefariki vitani. Hivyo aliyebahatika kufika ama kupona alikuwa ni yeye tu, mfalme wa nusu mtu nusu farasi Potius. Hivyo wazazi wake na mfalme wa nusu mtu nusu farasi, mfalme Peteus, wakaamua kumtengenezea ama kumwanzishia ufalme mpya ulioitwa Chance of Sparta.
Alipokuwa akiishi mfalme huyo wa nusu mtu nusu farasi katika ufalme wake mpya wa Chance of Sparta, alifanikiwa kupata mwanamke wa jamii yake, hivyo aliweza kuanzisha familia nyingine na ufalme mwingine, huku akijilaumu kwa alichowatendea ndugu zake. Ama hakika mwisho wa ubaya ni aibu. Alijutia alichowafanyia ndugu zake mfalme wa nusu mtu nusu farasi. Jamii hii ya nusu mtu nusu farasi ilikuwepo miaka kadhaa iliyopita huko Ugiriki. Kwa hiyo stori hii ni ya kweli, na hii ni Best TV. Langu jina ni Mbwile Musa, lakini Instagram unanipata kama Mbwile_TZ. Unakumbushwa kubonyeza subscribe na kuweza kupata taarifa hizi ama makala hizi za kihistoria kwa muda muafaka.